So wonderful.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mheshimiwa Nabii Pendaeli John, mama huyo namshukuru Mungu kwa uponyaji.
Kwa uponyaji. Haleluya. Karibu sana sana mtumishi wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Mimi siku ya leo nisingekuwepo kabisa, lakini ninamshukuru Mungu kwa kuwa hakuniacha. Nakumbuka ni Jumamosi ya wiki iliyopita nilianguka na pikipiki. Ilitokea trekta mbele yetu, yule mtu wa pikipiki akawa tairi la kwanza amelipandisha juu ya jiwe, akawa amenimwaga kwa nyuma.
Oh.
Nilianguka. Baada ya hapo nilikemea kwa jina la Yesu, shetani hautaniweza.
Oh Jesus.
Nilinyanyuka hapo nikiwa tayari nasikia majeraha kwenye moyo mwili wangu. Nikapanda tena ile pikipiki ikanifikisha. Lakini baada ya kufika sikuweza tena kunyanyuka. Mimi nilikuwa wa kubebwa. Nilibebwa hata kwenye pikipiki siwezi kukaa. Nikawa siwezi chochote. Ni kwamba nabebwa natolewa nje, hata chooni nilikuwa napelekwa. Nilimpigia mume wangu simu, nikamwambia hali halisi. Akaniambia subiri nikutumie hela utafutiwe gari uende hospitali. Ghafla nusu saa haijaisha, mume wangu alinipigia simu. Watu wakiwa wanapiga kelele sana. Akaniambia na sisi huku tumepata ajali.
Oh.
Niliumia sana. Saa hiyo nikajiona kama vile mimi ni mzima. Nililia sana. Nikamwambia Mungu wa Pendaeli, ninaomba umuokoe mume wangu. Nimekukimbilia wewe nisiaibike Mungu. Nikamwambia ukiniacha nikaaibika ni wewe Mungu uliyeaibika.
Oh.
Tuliendelea kupiga simu saa hiyo hata mume wangu hapokei tena. Mimi mwenyewe ndio hivyo natolewa nje na kurudishwa. Nilimpigia babangu mtumishi simu, nikamwambia hali ilivyokuwa. Baba akaniambia hizo za shetani, lakini nakuombea. Namshukuru Mungu, ule usiku baba aliniombea, mguu ulikuwa umevimba sana. Nilikuwa nasikia maumivu mpaka ndani ya moyo. Nilikuwa nasikia kama roho inatoka. Nikamwambia shetani, sintakufa bali nitaishi. Na ukumbuke ya kwamba damu yangu ni sumu kwako.
Oh, power.
Piga makofi na vigelegele vyako kwa Yesu. Shangilia kwa Yesu Kristo kanisa.
Hallelujah.
Nilimwambia shetani hakuna atakayekufa, sintazikwa na wala sintazika. Namshukuru Mungu maombi baba alionifanyia. Saa hiyo ndugu yangu ananiambia sasa ngoja nikutafutie usafiri kupeleke nyumbani. Nilimwambia siendi nyumbani. Nikamwambia haya mashtaka nayapeleka madhabahuni.
Piga makofi yako na vigelegele kwa Yesu. Shangilia kwa Yesu Kristo kanisa.
Hallelujah.
Namshukuru Mungu, nilichukua usafiri ukanileta mpaka hapa nikiwa nachechemea.
Hey! Ninyi madhabahu mnaotafuta kunywa damu ya mtu mmoja, ninaituma damu ya mwana wa kondoo saa hii ninapoongea. Hii damu ya hii familia ikawepo ni chungu vinywani mwenu, ikawepo ni chungu masikioni mwenu, kwa jina la Yesu.
Wewe, wewe, tusikilize vizuri.
Rabo sheke.
Tusikilize vizuri. Huyu ndiye mwanamke ndiye kila sababu ya mume wake kufanikiwa.
Ninyi hamna mamlaka, hamna mamlaka, hamna mamlaka.
Magari yako njiani yanakuja, yanakuja kwa nani? Yanakuja kwa nani hayo magari?
Pepo mchafu,
Yanakuja kwa nani hayo magari?
pepo mchafu,
Kwa nini huyu mwanamke ana msimamo hivyo? Kwa nini?
naongea na wewe pepo, roho ya mauti,
Tunamtafuta juu chini, tunamtumia mume wake.
roho chafu ya mauti.
Tunawakatia mawasiliano, bado mwanamke anakuwa king'ang'anizi.
Karama shekere bobosaka.
Kwa nini hataki kumwacha Mungu? Kwa nini?
Fungue mikono, mguse kwenye mikono.
Kwa nini?
Yes, Lord Jesus.
Kwa nini? Yeye ni nani?
Rabo shekere bobosaka.
Lakini Mungu alivyo ajabu, niliomba hapa ile Jumapili.
Jumanne nilikuwa natembea mwenyewe, sichechemei tena kama mnavyoniona.
Piga makofi yako na vigelegele kwa Yesu, shangilia kwa Yesu Kristo.
Pia namshukuru Mungu, maana hata mume wangu mwenyewe ametoka hospitali na sasa hivi mwenyewe anaendelea vizuri.
Oh, so wonderful. Hongera sana sana mtumishi wa Bwana.
Asante baba.
Kwa hiyo sasa hivi unatembea vizuri.
Baba natembea vizuri.
Baada ya yale maombi ya Jumapili hapa, ilikuchukua muda gani sasa kukanyaga chini na kuanza kutembea? Maana siku ile ulikuwa unachechemea. Ninaamuru mguu huu hautafanyiwa x-ray, wala mguu huu hautafungwa POP, wala hautalala kitandani kwa sababu ya mguu huu. In Jesus name of Nazareth. Baada ya yale maombi ya Jumapili hapa, ilikuchukua muda gani sasa kukanyaga chini na kuanza kutembea? Maana siku ile ulikuwa unachechemea.
Ilichukua siku moja tu, ya pili siku ya Jumanne natembea mwenyewe.
Ilichukua siku moja ya Jumatatu, siku ya Jumanne unatembea wewe mwenyewe. Kanisa mshangilie.
Piga makofi yako na vigelegele vyako kwa Yesu, shangilia kwa Yesu Kristo.
Yes. Oh.
Piga makofi yako kwa Yesu.
Hallelujah. Hongera sana sana.
Asante baba. Nikamwambia shetani, nikamwambia aishivyo Mungu apenda ila hamtafanikiwa.
Hongera sana sana mtumishi wa Bwana.
Asante baba.
Ujumbe umefika kwa shetani.
Amina baba.
Uendelee kuwepo wewe na vizazi vyako kwa miaka mingi sana ijayo.
Piga makofi yako na vigelegele kwa Yesu, shangilia kwa Yesu Kristo.
Amina baba.
Kanisa, maandiko anasema washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Unaamini maneno hayo kanisa? Na iwe hivyo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mheshimiwa Nabii Pendaeli John, mama huyo anamshukuru Mungu kwa uponyaji.
Amen. Karibu sana sana mama. What happened?
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu. Nilikuwa naumwa kama wiki 3 zilizopita. Nalegea tu mwili mzima, sina nguvu, siwezi hata kusimama. Na macho yananiuma. Nikaja hapa kwa baba akaombea maji, alivyoniombea maji nikanywa. Baadaye jioni nikaanza kutapika kutapika, sikuwa nimelegea tena, ikabakia macho ikawa sioni vizuri. Siku ya kongamano nikawa naomba Mungu nimuone Bwana. Kuanzia kongamano ilipoanza nikawa naombewa kila mara, sasa hivi naona vizuri, silegei tena mwili.
Piga makofi yako na vigelegele kwa Yesu, shangilia kwa Yesu Kristo kanisa.
Haleluya.
Namshukuru Mungu ameniponya vitu vingi sana.
Oh. Hongera sana sana mtumishi wa Bwana.
Asante baba.
Kwa hiyo unasema macho yalikuwaje?
Yaani baada ya kuwa nalegea naishiwa nguvu na macho ikawa yameishiwa nguvu, sioni. Nikimwona mtu namuona ni mtu lakini simuoni vizuri. Alafu nikawa sasa baada ya kuja hapa nikawa naona, ila nikiangalia kusoma Biblia sioni maandishi vizuri, alafu macho kama vile inavutana na Biblia ule mwanga.
Oh. Oh. Sasa unaona vizuri.
Sasa hivi naona vizuri kabisa.
Hayo hayatoshi kwa Bwana, muongezee simba wa kabila la Yuda. Haleluya. Hebu njoo nisomee maneno haya. Unasema ulikuwepo ukiangalia unaona mbili mbili vimaandishi vinapandana. Sasa soma maandishi haya madogo kabisa. Somee mstari wa kwanza na mstari wa pili.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Haleluya. Uendelee kuishi kwa miaka mingi ijayo.
Amen.
Ishi na viungo vyako vyote katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Amen. Amen.
Hakuna kupofuka wala hakuna kuziwika katika jina la Yesu.
Amen.
Kanisa, mshangilie Yehova Yawe, simba wa amani.